Anakutana na mlima wa Meru, sio mlima Kilimanjaro. Everest wapi? Berkane yenyewe anamuogopa Simba. Berkane alikuwa anatamani angekutana na Stellenbosch. Berkane yule. Anakutana na Simba ambayo ina Fadlu Davids. Fadlu amfundisha soka Morocco. Raja pale kama kocha msaidizi, na yeye ndo alikuwa anapewa majukumu. Kwa nikupe nikuibie siri kama ulikuwa hujui. Fadlu Davids alikuwa ana apply majukumu mengi zaidi kuliko hata kocha mkuu pale Raja Casablanca. Kwa nini? Alikuwa anafionza kama alivyokuwa Mikel Arteta akiwa pale Manchester City kwa Pep Guardiola. Guardiola alikuwa hajui kama sumu anaitengeneza bomu. Yaani mtoto Arteta akitumwa kachukue mpira ana haraka sana. Hebu hakikisha wachezaji fulani wanafanya warm up, alafu hebu nipe mipango. Sasa Arteta akanyonya ubongo wote wa nani? Wa huyu Pep Guardiola akanyonya ubongo. Aliponyonya ule medulla oblongata akahamishia Arsenal. Unaona bala. Arteta anamsumbua kila siku Pep Guardiola, na kama ingetokea labda angepewa wachezaji wa maana Arteta angechukua ubingwa mfululizo pale. Anafaa balaa zito. Leo kapasuka goli moja na PSG, anaenda kumpiga Parc des Princes, trust my word. Ameenda kumpasua pale pale Santiago Bernabeu goli 2-1 yule jamaa. Bingwa muda wote wa UEFA. Kwa hiyo Fadlu akawa anachukua taratibu, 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 akasema now nimekuwa mkubwa, I'm adult now, now nahitaji timu kubwa. Wapi Simba wanakutaka, njoo. Kulikuwa kuna ma CV zaidi ya 1000 pale, makocha wakubwa mno. Huyo Hamdi Miloud alipeleka pale. Miloud unamwona yule? Ramovic alipeleka. Hao wote unaona Yanga walipeleka pale CV. Hata Gamondi. Wote, hata Gamondi yuko anataka Simba yule. Sasa una mambo yashaanza kuharibika. Lakini mwisho wa siku Simba akasema now tunamtaka kocha wa project. Akamchukua Fadlu Davids. Tunahitaji kocha ambaye atakuja kufundisha vijana wadogo kwenda nao na kasi ambayo wanahitaji. We need kocha ambaye yuko very much serious, kocha ambaye alicheza mpira. Wanaangalia CV ya Fadlu. Fadlu amefunga magoli, ndio alikuwa top scorer wa ligi ya Afrika Kusini. Mara kadhaa kwenye timu ya taifa pale, amefanya vizuri sana pale. Unaelewa vizuri. Kwa mwisho wa siku amefika akaitengeneza timu yake. Leo ametoka Raja, amefanya vizuri sana. Anacheza na Berkane. Berkane ndio timu ambayo haijapoteza mchezo wote kwenye michuano. Simba akapoteza mchezo mmoja dhidi ya Constantine. Na akaja akapoteza mechi dhidi ya Al Masry ugenini. Lakini zote akazilipa pale kwa Mkapa. Lakini Berkane anampiga mtu 5 ngapi? Ana timu nzuri sana msimu. Kishatangaza ubingwa na mechi nyingi sana mkononi. Kishatangaza ubingwa. Lakini mwisho wa siku unakutana na nani? Berkane anaogopa kwa sababu anakutana na Fadlu Davids. Sio kwamba anakutana na Simba. Chukua maneno yangu memo yatakusaidia mbele ya safari. Sio kwamba anakutana na Simba, anakutana na Fadlu Davids. Alafu kingine anaangalia rank na rekodi ya Simba jinsi ilivyo. Simba wale pale wanafuatana, Simba ameshamwacha. Unaelewa eh? Kwa mwisho wa siku utakuja kuona kwamba ni timu ambayo ilikuwa kwenye progress, timu ilikuwa inajengwa, na leo anachoogopa Raja Casablanca ni kwamba wachezaji wa Simba hawakati pumzi. Of course tunasema dakika 45 za kipindi cha pili Simba hawachezi mpira mzuri, lakini ile ni tactic mind ya mwalimu, mbinu za mwalimu kwamba okay, nipeni magoli yangu kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tukarelax, tukalinde. Kwani umewahi kuona Simba akikaa kipindi cha pili nyuma nani anafunga magoli pale? Ni ngumu, atacheza mpira wa ovyo, anaboronga na nini, lakini mwisho wa siku hafungwi. Kwa hiyo mimi naamini faida ya kwanza Simba anaipata kwenye hii finali ni kwamba anaenda kuanzia ugenini. Hakuna kitu kizuri kama kwenda kuanzia ugenini. Na hakuna matanuzi mazuri kama ugenini. Sababu hata huko ugenini ukienda kuchepuka huonekani. Dar es Salaam utakamatwa uchawi haraka sana. Lakini ugenini kule unakuwa very comfortable. Kwamba
Lakini ni finali yake ni finali ngumu sana, naweza tukasema hivyo.
hakuna kitu kigumu mbele ya chai. Kwanza Simba mimi siwadai kitu. Simba akichukua ubingwa wa finali kwangu ile ni added advantage.
Alipofika ina maana
Yaani kitu kingine tu alichokiongeza. Lakini mimi nilikuwa natamani kuona Simba anafika nusu finali. Kama alivyofika robo finali hizo 6 4 za CAF Champions League, 2 za Confederation, Simba anatakiwa kwenda nusu finali consecutive. Yaani aende 4 6.
akianzia ya sasa
Kwa sababu akishaenda nusu finali nyingi anapata confidence. Kumbe nusu finali ndio raha hivi na huwa msemi. Pale anaanza kuweka jitihada. Anaenda finali, sasa finali, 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 alafu anachukua kombe. Simba akichukua kombe msimu huu, nasema ukweli wa Mungu, itakuwa ni fluke. Friji bovu, naongea ukweli.
fluke
Simba akichukua kombe, yani Simba akichukua kombe, itakuwa ni fluke.
haikuwa kwenye mipango,
Hata Magori kakiri pale Durban, mimi nilikuwa naye ananiambia Fadlu hatumdai. Christus Magori ameongea, nilimuhoji, ukiangalia nenda pita pale kwenye Instagram yangu utasikia anakuambia sisi Magori nani huyu hatumdai Fadlu kwa sababu tumemuomba nusu ametupa. Nusu yenyewe ilikuwa hatumuombi, tumemuomba robo ametupa nusu. Lakini anashangaa leo amewapa hadi finali.
surprise mpaka finali.
Kwa watu wanajiuliza huyu Fadlu anasema ndo ana asilimia 45 kwenye ligi. Alikuwa anawaficha ama ilikuwa vipi? Mpaka kuna watu wanataka kupeleka timu eti yo sisi mechi tatu tu tumemaliza tuchezi tena. Kumbe anaogopa kukutana na Mpanzu. Kwamba sasa nikikutana na ile ndege ya kivita itakuwaje? Kwa mwisho wa siku watu wameongezeka, Kibu, Kasi. Yule Mpanzu ni kama vile kala miguu ya kuku. Alafu pale juu kuna Mukwala anageuka geuka kila wakati kama Rose Muhando ule wimbo wa kuanguka ule. Hatari. Alafu mwisho wa siku unaenda kucheza na RS Berkane. Faida ya kwanza, Simba anacheza ugenini. Pale anaenda kucheza akiwa comfortable, anaenda kucheza kwa kujilinda, mipango. Mimi kama ndo Fadlu na ushauri wangu of course anauchukua. Unakumbuka ile interview tulipiga hapa tumetokea Egypt ile, Simba alivyozingua? Unakumbuka bwana Jones? Nilisema Simba Fadlu Davids anapaswa kumpa nafasi Mukwala Dese. Kwa nini nikampa sifa za Mukwala? Ana uwezo wa kwenda huku akaenda huku, lakini hapotezi eneo lake la mbele pale, katika eneo la D pale nje ya 18. Akampanga mechi iliyofuata. Ateba unampa mechi, mfano sasa hiyo mechi ile ya kwa Arabuni unampa Ateba. Zili hafu lile lina miguvu.
Ndio akapambane pa katikati.
Yule kama wewe unajua. Likikaa hivi, lile likikaa hivi linazuia mabeki hawa watatu hadi wanne wasitembee. Kwa maana hata kiungo wa juu pale jamaa mmoja anajua mpira, anashuka kwenda kupambana na nani? Ateba. Wakati huo Mpanzu huko anapiga doria, yeye na Kibu anapiga doria. Kwa pale lazima Ateba lianze lile jitu.
Mechi na Berkane.
Tena Ateba sasa inabidi aanze kufanya mazoezi ya miguu. Mazoezi ya miguu ya gym ya miguu.
Anakula nini Ateba lakini ananenepa.
Chips itakuwa. Yaani Ateba sasa hivi atakuwa kazi kwa sababu anaenda kukutana na wale jamaa wana kasi, anakaa hivi anawazuia watatu wanne. Alafu kule sasa unatia nani? Kagoma, Mavambo, Ngoma. Ukuta wa Berlin hapo, alafu chini kule Shemalon, Hamza, Kagoma. Yaani Shemalon, Hamza pamoja na mwenzake Karabu.
Lakini inaonekana
Kule juu hamna mipango hiyo. Hiyo mechi ina mipango hiyo.
Berkane ni hatari sana kwenye
Sikilize vizuri. Hiyo mechi haiendi kuchezwa. Pale haiendi kuchezwa mpira, inaenda kuchezwa game. Yaani haiendi kuchezwa mechi, inaenda kuchezwa mipango tu pale. Kwamba bana tunaweka ukuta kuanzia kati. Tukishaweka ukuta wetu kati, huku tukishaweka kati, tunaweka ukuta mwingine. Yaani ukuta wa Berlin alafu ukuta wa Berlin. Ukuta wa Berlin alafu ukuta wa Berlin. Ukuta wa wale jamaa wana shughuli yao inaishia kwenye ukuta wa kwanza. Kufika kwenye ukuta wa pili, wameshachoka, naomba maji. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba anashinda hiyo mechi. Kule ugenini akipata suluhu, Berkane anakufa tatu pale. Uwanja wa Mkapa ule pale, mwana FA Hamisi Mwinjuma anasema uwanja tayari ule. Nimeona watu wanaweka mchanga pale unyonye maji. Umeona mambo ya mchanga? Na wamepewa siku 10 tu. Kuna watu watafukuzwa pale. Yaani uwanja wa Mkapa usipomalizika kuna watu watafukuzwa kazi. Alafu wanakula kula hela.
acheze pale finali.
Yaani haiwezekani eti uwanja hadi leo bado.
Haiwezekani.
Nimemuuliza swali mwana FA Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa michezo. Nikamfuata nikamwambia, mheshimiwa, Simba amekuwa na bahati sana na uwanja wa Benjamin Mkapa. Ule uwanja ni wa kwani, sio bahati, ule uwanja ni wa kwao, ule uwanja wa Simba ule.
Mnafanyaje?
Simba ule uwanja amejengewa na Benjamin Mkapa. Ametua hapa airport, Mkapa anatoka kwa safari zake za nje anakutana na Simba ametoka huko naye kupasua mtu. Mbona Simba amekuja nini hapa, kuna sherehe gani? Mkapa anauliza, mheshimiwa, kuna nini hapa? Anaambiwa Simba ametoka kupaa balaa zito huko. Sasa kwa sababu Simba wamekuwa wengi na wanaipenda nchi yao, wanaheshimisha nchi, na utajenga uwanja wa Mkapa ule pale. Waulize Yanga wajui hiyo historia. Lakini mwisho wa siku ule uwanja ulivyojengwa, Simba ndio maana leo wana usudu kama kwao. Wampelekwa Chamazi kule, wakutana sijui taa imezimwa hawaelewi. Wameenda KMC wanabumba bumba hata KMC pale sio uwanja mzuri ule. Uwanja kama mkono wangu haujai. Simba anatakiwa ucheze uwanja mkubwa, ukimkimbiza mtu anatema ulimi. Ndio ule pale. Berkane anajua pale pumzi ya moto mama, chuma mbili, Simba anachukua ubingwa. Simba akichukua ubingwa.
Devi wamesema kwamba Simba msimu huu wamehangaika sana kuifikia rekodi ambayo alifanya Yanga 2023 ya kufika fainali.
Rekodi gani ya kufanyaje? Sasa mimi nitaacha hiyo interview yenyewe.
Msemaji anasema kwamba mpaka sasa hivi wana uhakika na medali.
Yanga of course ni juzi sio wamechukua eh?
Kombe
Tunawapongeza. Na yote haya chachu wameleta Simba pia. Kwenda robo finali nyingi imewashangaza na imewachachua. Wakasema wai wanaenda kila siku robo finali, wakapush wakaenda tu. Timu ndogo ina tabia kufluke. Yanga walifluke.
So, kweli, kweli.
Walivyo chukua maneno yangu msikate chochote. Alafu wewe una tabia kukata Jones wewe. Yaani Yanga walifluke kwa sababu walianza kufukuza Nabi.
sio ubora.
Mechi ilipotokea ile ya Al Hilal Omdurman. Alipotoka sare hapo Mohamed Abdurrahman Yusuf anasawazisha, so akaenda kule Omdurman wakampasua Yanga. Yule yule Abdurrahman Yusuf. Wakamtoa Yanga, Yanga akadondokea kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Watu wameshaanza tumtaki, mtu gani huyu? Mmetulia kocha gani? Baadaye Mungu amemsaidia akapata timu vibonde vibonde, sijui Club Africain, sijui Union Sportive Monastir. Wao Monastir unawajulia wapi wale? Hamna kitu wale. Yanga wakapiga piga wale, wameenda. Unaelewa? Lakini baada ya hapo kitu gani kilifuata? Hiyo ndo fluke unayosema mimi. Fluke ni kwa maana unaenda finali, baada ya hapo unaondoka hatua 100 nyuma. Eti unaenda finali alafu msimu unaofuata unaenda robo, alafu then baada ya hapo unaenda unaishia makundi. Hiyo ni namna gani ambavyo timu haina mipango zaidi ya kuwaza supu.
Timu haina mipango zaidi ya kuwaza sherehe. Yaani kwamba sisi nawaza mabango, leo tuweke mabango gani, Hamedi amekaaje, leo tumtengeneze Mangungu gari haijawaka.
Friji haliogopi.
Hata ukikuta ile gari haijawaka juzi, kwa sababu labda amemwekea kitu Mangungu.
Friji aliogopi.
Kitu ni kweli.
Haiwezekani gari ya Mangungu haiwaki.
Haiwezekani. Nissan hiyo.
Nissan.
Sasa patrol imefika pale imepotea.
Mangungu anashangaa anapiga ge. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga wakagundua kwamba hata wao wanachezewaga, yani Simba akagundua wanachezewaga mchezo na Yanga. Akaenda kwa Mwamposa, wao Mwamposa njoo bana. Utakuwa mgeni mwaliko, njoo mwage mafuta hapa kaka.
Mbe.
Haya, Sheikh Walidi njoo baba tusaidie. Wale pale mtu ana Kamara lini amedaga penalti vile. Kwa hiyo bwana kweli kuna mazonge pale, lakini mwisho wa siku Yanga walifluku ile. Kufluku kwa maana kwamba unaenda finali alafu baada hapo unaenda makundi. Simba anaenda robo finali. Mimi uwezo wangu jamani, kibaba changu ni cha robo finali, kibaba changu cha robo finali, finali robo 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 mwaka robo, mwaka robo mwaka robo mwaka robo, mwaka robo mwaka robo. Leo mnyama amepasua yuko nusu na amefika na finali. Kwa hiyo Simba ataenda finali mara kwa mara kwa sababu anakuwa tayari ameshajitengenezea kwamba ukubwa kwamba okay mimi ni nafasi yani. Alafu mbona msemi? Na wewe naye sasa wewe nataka nikujue na wewe ni mwandishi wa timu gani? Haiwezekani Simba yuko nafasi ya 4 kwa ubora Afrika muongee, eti mmekaa nyumbani mmenyosha miguu mnakula biriani, hampati nafasi ya kumsema Simba. Yaani unakaa unakula wali njegere, hausemi kwamba Simba ana nafasi ya 4 barani Afrika. Ni nongwa hizo. Mmelipiwa ada, mje mseme vitu vilivyonyooka hapa. Mimi ada nimejilipia. Mama yangu alichanga changa naye alijisaidia kidogo kunilipia. Sasa hivi anakula anafurahia maisha.
Ona ulilipiwa.
Mama alinilipia ada. Kwa hiyo nikikaa pale nikiona Simba fika nafasi ya 4 kwa ubora Afrika, kamdondosha nani? Naona huyu ndio Simba kwenda naye. Nikikaa pale kwangu pale nimejiwashia kamera. Simba ni lidude likubwa. Nafasi ya 4, point 43. Ahli anaogopa. Alafu mtu uko nafasi ya 10, 11 huko Yanga. Unatafuta nafasi ya 10 sasa hivi, haukai umsifie. Eti juzi rais wa klabu ya Yanga ambaye sasa hivi ni rais wa vilabu barani Afrika hajawapongeza Simba.
Ule utoto.
Hamjaniuliza hilo swali au na nyinyi mmetumwa?
Tumeiona hiyo, tulimuuliza mpaka
Wewe kama rais wa vilabu umepewa hiyo nafasi, why usipongeze Simba, Mamelodi? Pongeza zote. Basi anza pongeza Berkane, pongeza Mamelodi, pongeza Pyramid, pongeza Simba. Simba hata wewe wa mwisho pongeza.
Wa mwisho.
Wewe ni rais. Rais gani wa vilabu unakuwa na makando kando? Unakaa wewe ndo rais wa vilabu hao. Wewe ukawa rais wa vilabu afu upongeze Simba fika finali.
Huo utoto, huo utoto.
Mambo gani haya? Kisa kazi kuwajaza vijana wake wale kina Privadinho bana, mkawaseme sasa hivi wale, mkawaseme wachambuzi. Priva ameacha majukumu yake. Yeye kazi yake ni digital manager. Kazi yake kwenda comment tu kwenye page za watu na comment. Kwangu anakuja sasa hivi nilimpa za kichwa. Na nikamwambia aishie hapa, tukutane na mtaani. Tukutane, mimi siogopi mtu yoyote. Kwa hiyo point yangu ni kwamba engineer anapaswa kuwapongeza Simba.
Kwa hiyo au ana bado muda
Muda gani?
Muda tutafika finali, unataka nini?
Vitu mchuzi wa mbwa unywe ukiwa moto. Watu wa Tosamaganga wanajua. Sasa wewe rais leo unaanza kufikiria yani nimpongeze nisimpongeze, itakuwaje kwa wanachama wangu? Wewe vipi bana? Wewe unaendeshwa? Unaendeshwa na wanachama wako? Haya. Rais wa klabu anaenda mechi michezo kule juzi dhidi ya Fountain Gate, goalkeeper wamepeana ile. Kocha anasema Matano wa Fountain kwamba goalkeeper wamepeana na Yanga. Mechi imeisha, wamempiga goli 4 yule pale. Engineer amekaa katikati ya mashabiki wanasema tumebakiwa na mechi ngapi? Wanaanza kuhesabu vidole. Engineer yuko hapo, rais wa klabu, na ndio kiongozi mkubwa pale.
Na ni kiongozi mkubwa.
Eti wanahesabu 1, na wanalamba na mkono.
1,
1, 2, 3, na engineer anasema 3.
3.
How?
Huyu ni kiongozi wa mpira kweli wewe?
Kiongozi wa mpira unapaswa kukataa vile vitu.
Simba!